Upendo na utulivu ndio vitu ambavyo vinaweza vikadumisha kikundi, ikiwemo pia kufuata misingi ya katiba na taratibu ambazo umejiwekeeni katika kikundi. Jambo jingine ambalo tu nipende kuzungumzia kwamba ofisi ya kata ya Kawekamo kuna fungu kama la halmashauri ambayo inatoka kama pesa kwa vikundi ya halmashauri. Hivyo basi tunawakaribisha sana katika maombi ya hiyo mikopo ili iweze kuwanufaisha kwenye kikundi kwa ujumla, kwani hiyo mikopo haina riba. Endapo mtahitaji hiyo mikopo, nasi tutakuwa bega kwa bega nanyi kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kuupata huo mkopo, kwani nyie mmekuwa mstari wa mbele sana kushirikiana na ofisi yetu. Hivyo basi, bila kupoteza muda sana, mambo yangu ambayo nilikuwa nazungumzia ni hayo machache tu. Hivyo nipende kutoa shukrani za dhati tu kwenu nyinyi kwa kuandaa shughuli kama hii.
Kitendo hiki mnaona ni kidogo, lakini kwa ujumla ndani ya kikundi ni kitendo kikubwa, kwa sababu kama alivyotangulia kusema MC, leo tumetoka out kidogo kama wana Uwango. Tumezoea kukutana pale kwa Bwalo, sasa tumesogea pale M9 ambapo pana miziki mikubwa tu, lakini hatujawahi kufurahi na kusherehekea kama hivi. Kwa hiyo basi naomba tujipongeze kwa kweli kwa kitendo hiki kikubwa. Labda ombi langu tu ni kwamba kwa ujumla umoja wetu unakwenda vizuri, unaenda vizuri sana, na niwaombe sana tena na sana mzidi kutupa ushirikiano kama viongozi wenu, na tunasema wazi, na mimi naahidi kwa kweli kama bado nipo nitakapokuwa kwenye madaraka, kwa muda wangu nitakao kuwepo, nitaendelea kusimama imara kutetea umoja huu. Nitasimama imara kutetea umoja huu kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimama imara. Ili siku moja basi iwe kumbukumbu kwamba tulikuwa na mwenyekiti anaitwa Alanus Lwena. Basi itanipendeza sana kwa sababu naamini katika maisha yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kushindwa katika uongozi wangu sehemu yoyote, sijawahi kushindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na sijawahi, na naamini pia katika hili hatutashindwa kwa sababu tuna malengo, tuna matamanio mazuri tu ya umoja wetu na tutakwenda vizuri. Kama kuna manunguniko tunapowakwaza basi tusameane, lakini naomba tuendelee kutembea pamoja kama wana Uwango tunaojali kuwajibika, pia tunapendana sana.
Karibuni wageni jamani.
Asante sana.
Hapo naishi Pasiansi. Songea nimetokea na Mtumbo. I'm single.
Kwa jina naitwa Rehema Injewele, nimetokea Songea Majengo Peramiho. Hapa Mwanza naishi Kishiri. Nimekuja na shemeji yangu.
Karibuni wageni jamani.
Asante sana.
Hapa huyo anayepiga kelele huyu ndo babu wangu. Anaitwa Tekla Paulo. Yaani ukisikia
Ni binti yangu wa kwanza, anaitwa Joyce. Asante.
Jamani, makofi mengi sana na vigelegele.
Karibuni wageni jamani.
Wa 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 wa.
Mimi ni Mrs. Gama. Gama hajaweza kufika kwa sababu afya yake sio nzuri, ila mimi nimewakilisha.
Karibuni wageni jamani.
Asante sana. Sana ulazi. Ndio maana Wangoni walijiita wao ni komba, kwa sababu Wangoni wanapenda sana ugimbi. Anakuambia tutaondokaje, sherehe gani isiyokuwa na ugimbi? Na ukimwalika kwenye ugimbi, kwenye sherehe yako, usipoandaa pombe, hapo umekosea sana, na hutamwona mtu hata huyo mmoja. Lakini ukiandaa pombe atakaa pale wiki nzima mpaka kung'ute masese yale. Mnayajua masese? Ehe.
Kalepa hiyo.
Naomba hiyo inaitwa timukalepo mpaka timala ugimbi fyu, si ndio? Kuna wengine ambao Wangoni wamezaliwa humu mjini hawaelewi maana yake. Naomba niseme kitu kimoja. Hapo zamani Wangoni wakati wanatoka Afrika Kusini, hii ni historia ya Wangoni.
Sawa sawa.
Wanatoka Afrika Kusini wanaingia Tanzania, hawakupita moja kwa moja ziwa Nyasa, walivukia Rukwa kule. Walivyofika Rukwa, Zongendaba alikuta pale wasichana wazuri sana waki kabila gani wanakaa pale Rukwa? Wafipa. Wanakula ugali wa ulezi nywele mpaka huku mgongoni. Zongendaba akasema mimi sitoki tena hapa, nimefika. Mpaka leo kaburi la Zongendaba liko pale. Wengine wakasema hapana, sisi bado tunatembea Tanzania kwa sababu hii ndio kwanza tumeingia. Wakaenda moja kwa moja mpaka Tabora. Walipofika Tabora, Wangoni wakawakuta Wanyamwezi pale, wakawatandika vibaya sana, kwa sababu Wangoni walikuwa na nguvu sana, walitoka Afrika Kusini, ni Wazulu wale, walikuwa waitwi Wangoni. Baada walivyowatandika wale, wakakimbia Wanyamwezi, wakaacha wake zao mle ndani. Wangoni, kila Mngoni akajichagulia, akaingia kwenye nyumba ya mwanaume mmoja, akalala na mke wake. Ilipofika asubuhi, walivyorudi wale Wanyamwezi, wakawaita hawa ni Wagoni wetu. Ndio jina la Wangoni lilipoanzia. Lakini akasema hapana, tusiwaite Wagoni, ni jina baya, tuongeze ni tuseme Wangoni. Wakatoka pale moja kwa moja wakaipiga Dodoma yote, wakapiga Dar es Salaam, wakapiga Iringa, wakafika Mikumi. Mnapajua Mikumi? Vigelegele Wangoni. Walipofika pale Mikumi wakakuta wanyama wengi, wakakaa pale wakaweka kituo. Kila mnyama anayepita, alikuwepo pale Mpepo, alikuwepo Rwena, alikuwepo Haule, alikuwepo Mjowoka, walikuwepo pale, lakini walikuwa hawana majina. Kila mnyama anayepita wanasema we, huyu ataitwa punda. Mwingine anamwambia wewe utaitwa punda kuanzia leo, huyu ni punda. Kwa hiyo waliposema hivi, anamwambia punda ni marufuku kula, ni ndugu yako. Wale wakichinja yule punda wanamla wenyewe. Akapita sungura, mtu anaambia huyu ni sungura, wewe utaitwa sungura, huyu sungura usimle, tunakula sisi. Akapita punda, akaitwa hivyo hivyo, wewe utakuwa ni punda. Lakini Mpepo alikuwa na akili sana. Akasema, akamuuliza, wewe sasa utaitwa nani? Rwena akanyamaza. Akakaa Rwe, akamwambia umekaa Rwe, kuanzia leo utaitwa Rwena. Asante sana studio. Vigelegele. Yeah. Hatari Wangoni. Yeah. Cheza. Cheza. Yeah. Wangoni lazima ugarauke chini. Namna hiyo. Yeah. Huyu ndio msanii mwenyewe wa uwango, sio?
Ninachotaka kuzungumza kuhusu UWANGO ni mambo matatu. Kitu cha kwanza, lazima tuwe na ufahamu kwamba kwa nini tuko UWANGO, wajibu wetu ndani ya UWANGO, ili tupate nini ndani ya UWANGO. Lengo letu ni kufanikisha kupata michango, akaunti yetu ikae vizuri, ili tukae sasa katika furaha. Jamani, tuna milioni zetu 20 hizi hapa. Sasa ili tufurahi tufanyeje? Okay, tununue eneo lile pale, tuanzishe ka Shoprite ketu. Tunanunua ka eneo ketu, tunaweka vibango vyetu, wajasiriamali akina tamasha nini, si mna nyinyi wasusi, mimi nitawatangaza. Njoni msukie hapa, wewe wa saluni fanya hapa, wewe unataka kutoa photocopy weka mashine yako hapa, wewe nani, tutawatangaza, UWANGO inakuwa.
Jamani, poleni kwa